Zoezi hilo la upasuaji kwa watoto 55 wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi kutoka mikoa ya Mara, Kagera, Mwanza, Kigoma, Tabora, Shinyanga, Geita na Simiyu limeendeshwa na madaktari bingwa sita wa upasuaji pamoja na wauguzi wanne kutoka Taasisi ya Mifupa Muhimbili na limeongozwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Othmani Kiloloma.
Kwa jumla ya wagonjwa wote ambao tumeshapasua kwa siku hizi nne tulizokuwepo hapa ni wagonjwa 55, na tuliweza kuwaona wagonjwa nje wapatao 65, na upasuaji wote umeenda vizuri, hakuna kifo hata kimoja ambacho tumekipata, na wagonjwa wanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo tunadhani wengi wajitokeze sehemu tunazokwenda, na tutaendelea na upasuaji wetu huu kuweza kupunguza vifo vya watoto. Kama mnavyofahamu, vifo vya watoto kanda ya Ziwa viko juu sana ukilinganisha na sehemu nyingine yoyote Tanzania. Tatizo hili linaweza likawa ni kichangio kikubwa sana cha vifo vya watoto wadogo.
Baadhi ya akina mama wenye watoto walio na matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao wamepata bahati ya kuonana madaktari hao kwa ajili ya matibabu ya bure ya watoto wao wameushukuru uongozi wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa kukubali huduma hiyo kufanyika katika hospitali hiyo na kuwaomba madaktari hao kulifanya zoezi hilo kuwa endelevu.
Tunaomba wananchi wengi wajitokeze, wakina mama wanapopata tatizo hili, mtoto anapozaliwa wakiona ana kichwa kikubwa, wawahi hospitali yoyote ya zahanati apewe matibabu na maelekezo.
Na mimi nikiwa nahudumia na ustawi wa jamii nikiwaeleza sina uwezo, walinitamsha kwamba kuna madaktari mabingwa watakaotoka Dar es Salaam Muhimbili kufika Bugando kuja kufanya hiyo tiba. Mama, fanyeni kwa imara mfikishe mtoto Bugando. Ndo waliponisaidia pale wenye uwezo na nauli, nikafika hapa Bugando.
Napenda kuwaomba serikali watuongezee madokta bingwa ili wale waliojificha nyumbani watoto ambao hawana uwezo basi waweze kufika hospitali, na Mungu awasaidie waweze kuwa na kipato kingine ili waweze kutibu hata magonjwa mengine atakayojitokeza baadaye.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.